Sinon Institute of Education, taasisi za elimu za Sinon zimeweza kuweka msingi katika eneo hilo lote. Msingi katika elimu ya awali, tumejenga shule ya awali ya Hillson Pre and Primary School pale Arusha Muriet, lakini tumejenga shule ya sekondari pia inaitwa Hillson Technical Secondary, sekondari ya ufundi kama walivyokuwa wakina Tanga Tech zamani, Moshi Technical, Mtwara Tech, Mbeya Tech. Manake mtu asome sekondari lakini anatoka na ujuzi kwa pamoja akiwa na elimu ya ufundi. Amefeli form 4, huyo ni fundi, anafahamu umeme, bado ataendesha maisha. Si kama tu kwamba akimaliza form 4 amefeli basi asipopata angalau bodaboda ya kuendesha basi hawezi kufanya kingine tena katika maisha. Hapana. Sisi mwanafunzi anayetoka Hillson Technical Secondary iliyo chini ya taasisi za elimu za Sinon Institute of Education atakuwa bado ameweza kufanya kazi kubwa katika nchi hii. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana wengi, lakini katika vyuo vyetu tumeanzisha vyuo pia. Baada ya sekondari tumeanza elimu ya msingi, tukaja sekondari, tumeanzisha na vyuo kama chuo hiki cha Sinon College Kimara Temboni hapa kwa Vocational Education and Training. Tumefanya kazi kubwa sana toka miaka ya 2000 tulipoanzisha taasisi hii. Taasisi hii inakaribia miaka 20 sasa na imeweza kufanya kazi kubwa mno ya kuelimisha vijana mbalimbali na kuweza kuwatafutia ajira ndani na nje ya Tanzania. Na wengine wameweza kuajiriwa lakini na kujiajiri na kuweza kuongeza pato la taifa, lakini pia kujiongezea uwezo wa wao kujiajiri na kuongeza na kuendeleza maisha yao na kusaidia hata jamii nyingine inayowazunguka. Soko linahitaji vijana vizuri kwenye umeme. Soko la ajira la nchi hii linahitaji ujasiriamali katika saluni and hair dressing. Soko linahitaji vijana katika computer engineering, servicing and maintenance, kuweza kufanya ICT, tehama kulingana na hali halisi sasa hivi ya tehama duniani. Kama VETA iliyoko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa kweli wameweza kuihakikisha VETA inatuwezesha sisi ambaye ni VETA providers, tuko chini ya VETA, kuwezesha kuwatengeneza vijana ambao wanaingia kwenye sekta ya elimu, sekta ya ajira ndani ya nchi na kuwa wazalishaji. Ataenda atafungua kitu, na hapo hapo akishafungua kile kitu bado serikali itakuja itapata kipato. Hizi sisi VETA providers tunaojenga vyuo vya kati, tunawachukua vijana waliofeli form 4 ambao pia hawameshakata tamaa, tunawamold, tunawafundisha upishi, anaingia kwenye hoteli ya kitalii anawapikia wazungu, anapata mshahara mzuri, anakatwa PAYE na kadhalika, anawezesha familia yake, anaishi maisha mazuri, kesho kutwa anajenga nyumba, anaoa, ana familia. Tumehakikisha kwamba yule mtu tumemseto, tumeweka katika namna ambavyo bado anaweza kuwa ni msaada kwa familia yake. Kwa hiyo sisi kama Sinon Institute of Education, taasisi ya elimu Sinon yenye primary school Hillson Primary, yenye Hillson Technical Secondary, lakini pia yenye Sinon College Kimara Temboni, tumejenga pia Sinon College nyingine pia Arusha. Kwa hiyo kuna watu wanasoma Arusha, wanaenda Serengeti, Ngorongoro, Manyara, kwenye mahoteli ya kitalii mbalimbali. Lakini Sinon Teachers College kwa ajili ya ualimu wa grade A na diploma ya sekondari, wameweza kuingia kwenye mashule mbalimbali, wanafundisha kwenye sekondari mbalimbali nchini, wanafundisha kwenye shule za msingi mbalimbali. Sasa unaweza kuona kwamba Mtanzania mmoja unajitokeza kama mimi, lakini nimeweza kuwa na majority nyuma yangu ambayo nimewajengea capacity. Have built the capacity to my colleagues, to my fellow Tanzanians. Nimegenerate employment kwa Watanzania wenzangu, nimewawezesha Watanzania wenzangu, kwa sababu kila ambaye ametoka nyuma yangu, ametoka chini ya Sinon, naye anaenda kuwa na familia, anakuwa na watoto, na pia anakuwa na support katika jamii inayomzunguka, kwa maana ya wananchi anaozunguka nao, anaokaa nao katika ile jamii inayozunguka. Serikali itakuwepo pale, atajenga nyumba, ataboresha maisha kule, na tayari unakuwa hatuna drops out. Serikali haiwezi kuwa na watu wanazurura. Kama ni watoto wa kike hawawezi kwenda kuwa kwenye tabia mbalimbali za uchangudoa na nini, kwa sababu ana kazi, ana ajira yake, atafungua saluni yake, atafungua daycare yake kama amesoma nursery. Ni mwalimu amesoma, anaweza kaamua kuvolunteer sehemu au akafikiri na yeye kuanza hata darasa moja la tuition na baadaye akaanzisha shule kubwa, akamiliki shule kama mimi mkurugenzi wao Edward Negisa Laizer ninavyomiliki mashule sasa. Ni wakati natoa wito kwamba Watanzania wajue kwamba serikali ya sasa hivi ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli imeweka nguvu kubwa kwenye kuijenga nchi. Sasa swala la ajira na nini, Mheshimiwa Rais sio kipaumbele chake sasa hivi. Kipaumbele chake ni kuijenga nchi, kuipeleka katika level nyingine ya maendeleo ya viwanda, miundombinu, huduma za afya na kadhalika. Sasa hili la afya, turudi sisi ambao tuna uwezo wa kugenerate income, employment au generate income ya Watanzania wenzetu kwa kuwawezesha kuwa ni product, kwa kuwawezesha kuwa ni product kwa maana ya kuwapa knowledge ili waingie kwenye uzalishaji.
Mpaka baadaye nchi ikishajengwa, baada serikali ikiweza kuanza kuchukua sasa ajira, lakini pia kwa muda huu sasa sisi chini ya VETA iweke nguvu kubwa, na hata mtu asijali. Mtu hata kama umemaliza chuo kikuu bado unaweza kusoma ufundi umeme, ukaenda kuwa fundi umeme na ukaweza kujiajiri, ukafungua sehemu yako, ukawa ni electrical contractor kesho kutwa. Kwa hiyo haina maana kwamba ukishakuwa na degree huwezi kusoma VETA, huwezi kusoma vocational training. Vocational training ni school embankment, ni kuwekewa skill, ujuzi wa ufundi rangi. Nenda VETA Chang'ombe, nenda kwenye VETA providers yote kama Sinon College, jifunze ufundi rangi, jifunze ufundi umeme, jifunze ufundi cherehani, jifunze kozi nyingine za tour guide and tourism, watu wanajifunza wanatembeza watalii, jifunze hotel management, ingia, nenda kwenye fungua kefu. Na ada zetu ni nafuu. Lazima unajua, ukienda nchi zetu kama za wenzetu majirani zetu Kenya, elimu ni affordable. Kwa sababu elimu, hata aliwahi kusema Mheshimiwa Waziri Ndalichako, elimu sio biashara, elimu ni huduma. We have to think on giving a service rather than a business. Kwa hiyo kama tunatoa elimu tutoe katika affordable price ili kila mtu aweze kupata ile elimu ili asaidike. Kwa hiyo ada zetu ukiangalia kwa mfano primary ni 480,000 kwa mwanafunzi wa primary wa baby class hadi darasa la 7, 480,000 mwanafunzi wa day kwa mwaka. Mwanafunzi wa boarding wa baby class hadi grade 7, boarding ada chakula na malazi boarding yetu 1,200,000 tu kwa mwaka pale Arusha. Mikoa yote Tanzania wakitoka tunawapokea pale Arusha kwa ajili ya huduma za boarding kwa ajili ya primary na secondary. Ada zetu ni affordable, 1,200,000. Unailipa kwa awamu 4, 300,000, 300,000, 300,000. Januari 300,000, mwezi Aprili 300,000, mwezi wa 7 300,000, mwezi wa 9 300,000, unamaliza ada yako. Mtoto wako anamaliza darasa la kwanza akiwa kwenye shule ya English medium, mazingira mazuri pale Muriet Terrat kwa Mrombo, na baadaye anakuja kupata elimu nzuri, anaendelea na sekondari. Akiendelea na sekondari, tunao sekondari tayari tena ya ufundi sasa, anahamia sekondari pale pale. Sekondari sasa ndio itapanda ada kidogo, inakuwa 1,540,000, nayo unalipa kwa awamu 4, 500,000, 270,000, 500,000, 270,000 kwa mwaka. Mtoto wako anamaliza miaka 4. Japokuwa kwa mwaka huu pia kwa sababu ya hali hii ya corona tumetoa ofa maalum. Tumesema wanafunzi wote sisi kama Sinon Institute of Education, taasisi ya elimu, na mimi nakusudia kwa hofu ya Mungu nilionayo, nia yangu ya dhati kabisa ya kusema naisaidia serikali yangu kuzalisha ajira kwa ajili ya Watanzania wenzangu, lakini kuwawezesha Watanzania wenzangu na wao kupanda, kuweza kujenga kubuild capacity in a real sense. Nimeona kwamba corona kwa jinsi ilivyo na hali ya uchumi ilivyo na pesa ilivyo ngumu sasa, tukaona tumekaa kama bodi ya shirika, tumeona kwamba ada iwe 1,000,000 kwa watoto wa boarding wa primary. 1,000,000 kamili, mtoto atasoma kuanzia baby class mpaka grade 7. Boarding 1 million only. Day 480,000. Kwa sekondari tumeshusha ada, tumesema ni 1,200,000 tu kwa mwaka boarding school. Ada, chakula na malazi. Mwana mzazi analipa kwa awamu 4. Mtoto anakuja pale anakaa sekondari, anakaa boarding kwenye mazingira mazuri. Kwa chuo napo tumesema ada zetu ni 600,000 tu kwa mwanafunzi wa day. Analipa kwa awamu 2 au 3. Akikaa kukaa boarding, tumesema napo boarding analipa 1,200,000 tu. Anakaa boarding. Mwanafunzi wa boarding anakaa hapa, ina maana maji, umeme, kitanda, chumba, hostel zetu ziko hapa nzuri. Anakaa hapa Sinon College, analala vizuri kwa shilingi 1,200,000 tu boarding. Kwa hiyo umeona kabisa kwamba kwa sababu ya hali ya corona hii tumeona lazima tuje na strategy ambazo dunia imejimold in the other way. Hata mafuta ukiangalia sasa hivi yameshuka bei. Jana nimeenda kununua mafuta milioni moja, shilingi 1500 lita kutoka 2000. Kwa hiyo kwa namna yote lazima hata sisi katika soko la ndani tujitwist katika namna ambao kujua uchumi wa dunia umetingishika na tunahitaji kuwezeshana. Kwa hiyo nachukua fursa hii kusema tena kuwakaribisha Watanzania wenzangu kutuunga mkono katika taasisi yetu ya elimu, kuendelea kutoa elimu bora na nzuri, na field tunawatafutia wa vijana wetu katika mikoa mbalimbali, lakini hata ajira pia tunawatafutia Zanzibar, Serengeti, Ngorongoro, katika sehemu mbalimbali na mashule mbalimbali tuna interconnection nao, tunaunganisha pia na ajira katika soko la ajira. Tunajaribu kuwa train katika namna ambavyo wanakuwa very skilled, very skilled kwa maana ya discipline wise, lakini pia knowledge wise in term of skills. Kwa hiyo tunakaribisha yeyote pia anayetafuta kijana mzuri competent aje Sinon College, tutampa vijana wazuri wako hapa waliosoma vizuri wanaotafuta ajira.
Tunawaunganisha, anakwenda naye. Lakini pia nichukue fursa hii kuwahamasisha vijana wote wa Tanzania kwa ujumla wawe na volunteering concept. Ukisha volunteer katika kampuni ya mtu, no matter una PhD, una masters au una first degree, una diploma, usikae nyumbani kwa mzazi wako ukisema sijapata ajira. Kwa nyanja yoyote ile uliosomea, umesomea nursing, umesomea medical, umesomea hotel, umesomea tourism, umesomea engineering, kwa kada yoyote uliosomea, tasnia yoyote uliosomea, usikae nyumbani kuangalia TV au umekaa kwa mzazi unalaumu sijapata kazi. Kazi sasa hivi serikalini hakuna. Uwezo wa serikali kuajiri haupo sasa hivi. Vijana wanao graduate nchini wengi, ni lazima tujituni kwenye entrepreneurship concept, ujasiriamali zaidi. Tuangalie fursa zinazotuzunguka, tujaribu kuangalia fursa zinazotuzunguka, na ukiangalia fursa inayotuzunguka lazima utaona kitu gani cha kukifanya kuwa ajira. Nenda omba mahali hata kuvolunteer for free, nenda fanya. Utakapofanya tayari utaonekana ile ability yako, mtu atasema wow, huyu mtu wow, lazima ni mwajiri. Hata Musa aliulizwa una nini mkononi na Mungu akasema nina fimbo, akaambiwa piga maji, wana wa Israeli wakaruka. Na wewe kijana wa Kitanzania bado hata ukiulizwa leo na mtu yote una nini, unasema nina elimu. Kama una elimu, mbona tayari una starting? Usiseme kwamba eti sina mtaji. Hiyo elimu hicho kichwa ni asset tayari, kuna kitu kimeshawekwa huko, ni possible kukitune, kuconvert into money. Wako watu wamefanya mambo makubwa sana. Nenda kaangalie profile ya ndugu yetu Reginald Mengi au kitabu chake kisome, I will, I must. Anakwambia ni dhamira ndio ya kwanza, dhamira ya kwanza. Dhamira ikishaanza vingine vinafuata. Lakini kama dhamira toka chuoni wewe umeshasema tu mimi nitaajiriwa na mtu, nitaajiriwa na mtu, na hata umerudi shuleni uko nyumbani bado unaona ajira hamna, lakini bado unawaza ajira wakati hamna, utabakia kuwa frustrated, utachanganyikiwa. Huo ndio wito wangu nikisema karibu Sinon College. Hata kwa ushauri tunawakaribisha, bado tunaweza pia tukasuggest, tukakushauri kama kijana ufanye nini na wewe uweze kutoka, na kesho kutwa ukawa bilionea mkubwa kama kina Reginald, marehemu Reginald Mengi, kama kina Mo Dewji, ukamiliki mashule kama kina mamangu Mama Rwakatare. Wameanza katika ground. Yule ni role model wangu yule mama. Akina Eric Shigongo ni ma role model wetu ambao tuna kila siku tuko nyuma yao kwa study how wamekujaje, how did they become the way they are, wamekuwaje walivyo. Tumeona ni uthubutu, si jingine.
Tunatoa kozi mbalimbali katika chuo chetu, na kwa kweli tunajitahidi sana kuwafundisha wanafunzi ili wapate uwezo ambao utawasaidia katika mazingira ambayo wanakuwepo. Tumejitahidi sana kulenga katika vitendo zaidi ili wanapokuwa katika mazingira kule, kwa sababu vitendo ndivyo vinavyokuwa zaidi, ili waweze kuwa bora katika shughuli wanazozifanya.
Utoaji wa huduma zetu unadili zaidi na kumpa mwanafunzi competency na kumpa skills kwa ajili ya kuingia kwenye soko la ajira. Kwa hiyo nimekuja kugundua kitu kikubwa sana kwamba wewe ambaye uko nyumbani, wewe ambaye umefeli form 4 na unaona kwamba huwezi kuenda sehemu yoyote, labda huwezi kwenda advanced level, unaweza ukaja kwenye vyuo vyetu ukapata kozi. Ukija mahali hapa utakutana na wakufunzi wazuri, watakupa counseling. Kuna kozi nyingi ambazo zinakuwa zimeorozeshwa, utapewa counseling na kutokana na condition ya kozi fulani na wewe kile kitu ambacho unajisikia ndani utashauriwa. Pia utaweza kuchagua kozi na utapata competence fulani, utapata skills fulani kwa ajili ya kukuwezesha kuendesha maisha yako na kukuwezesha pia kuhudumia familia yako na taifa kwa ujumla.
Chuo cha Sinon College kinatoa zaidi ya kozi ya aina moja, si ualimu peke yake, bali kuna kozi nyingine kama hotel management na nyinginezo. Lakini mimi nimeamua kusomea hii ya ualimu kwa sababu ndio ipo ndani ya moyo wangu, na licha ya kwamba nilikuwa nishakata tamaa, lakini kwa sasa ninaipenda kwa kuwa hata walimu wangu wenyewe ni wazuri na kozi naipata hapa ni nzuri, na nina uhakika wa kuja kujiajiri mwenyewe kwa kuwa hata chuo hichi kinanijenga nisitegemee tu kuajiriwa bali hata kujiajiri mwenyewe. Hivyo vijana wenzangu kokote mlipo, nawakaribisha katika chuo chetu Sinon College kilichopo Kimara B Temboni kwa ajili ya elimu bora na kwa ajili ya kutimiza ndoto zetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.